Wana jogging wa Terminal Mkuranga na wengine kutoka vijiji jirani, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Nelson Frederick, ni katibu wa TK mkoa wa Pwani. TK Movement ni taifa letu, kesho yetu movement. Tuko nchi nzima, tunashukuru kwa kutualika kwenye bonanza hili. TK Movement tunafanya kazi na vijana, wanawake na makundi muhimu. Na nyewe walio wengi nikiangalia hapa ni vijana. Ujumbe wetu ni nini kwenu sisi kama vijana? Malengo yetu TK Movement ni matatu. Lengo la kwanza ni kufanya mapinduzi ya kifikra kwa vijana, wanawake na makundi muhimu. Lengo letu la pili ni mapinduzi ya kiuchumi. Lengo letu la tatu ni kusapoti jitihada za serikali ya awamu ya sita au serikali ambayo iko madarakani. Sisi kama TK Movement katika kusapoti serikali tumeamua kujiandikisha katika daftari la kupiga kura, na tumeamua kujiorganize nchi nzima tupatikane wapiga kura vijana, wanawake na makundi muhimu zaidi ya milioni 6 kufikia Oktoba 2025. Kwa hiyo tukashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Jogging oye! Baada ya kusema hayo, mimi ni washukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya. Natamani hiki mlichokifanya tukifanye hata kwa mkoa mzima.
Ambayo tumeweza kuiendesha ilikuwa ni vijana, wanawake na makundi muhimu kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Sisi kama TK Movement tumeanzisha programu yetu ambayo inaitwa Samia Soja. Hii programu iko nchi nzima na hapa mkoa wa Pwani ipo na wilaya zake zote. Tumefanya hii program ili kuweza kuwapata wapiga kura ambao wanaenda kumhakikishia Dr. Samia Suluhu Hassan kura zaidi ya milioni 6 nchi nzima. Na sisi sasa mkoa wa Pwani tunazisaka hizo kura kwa udi na uvumba. Kwa hiyo niseme tu jogging bonanza leo limetupa mafanikio makubwa sababu tumeweza kuwapa elimu, lakini pia na wote wamejisajili katika mfumo wa Samia Soldiers. Kwa hiyo leo tumeongeza Samia Soldiers wengi sana katika wilaya hii ya Mkuranga. TK Movement tuna malengo makuu manne. Lengo la kwanza tunafanya mapinduzi ya kifikra kwa vijana, wanawake na makundi muhimu. Lakini lengo la pili tunafanya wa vijana au haya makundi yote ambayo nimeyataja waweze kufahamiana nchi nzima, kuweza kupeana fursa na kuweza kujiinua, kujikwamua kiuchumi. Lengo letu la tatu tunafanya mapinduzi ya kifikra. Tunahamasisha vijana sasa washiriki katika shughuli za kiuchumi, wasikae tu bila kujiongezea kipato, bila kuchangamkia fursa ambazo zinaweza kuongezea kipato. Lakini lengo letu la nne ni kusapoti serikali ambayo iko madarakani, ambayo kwa sasa tunazungumza serikali ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hayo ndio malengo yetu makuu manne. Kwa kulingana na structure ya uongozi wa TK Movement, sisi tuna viongozi kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya hadi kata, hadi vitongoji. Wito wetu ni nini kwa viongozi wa TK Movement? Huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Tuzidi kuhamasisha vijana waweze kujitokeza katika kupiga kura. Tayari tumeshajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa ni zamu ya kwenda kupiga kura. Kumekuwa na tendency ya vijana wengi kujiandikisha wengi, lakini siku ya kupiga kura hawajitokezi. Rai yangu ni nini? Rai yangu kwa vijana wa mkoa wa Pwani na wilaya zake zote, vijana wote wajitokeze kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku wakihamasisha amani na utulivu ambayo ni tunu ambazo tumeachiwa na viongozi wetu na waasisi wetu wa taifa hili. TK Movement ni taasisi ambayo tayari imeshasajiliwa na tunafanya haya malengo yetu kwa muda wote. Kwa hiyo hata baada ya uchaguzi TK Movement itaendelea milele na milele, kwa sababu TK Movement Inafanya kazi na jamii, lakini inafanya kazi na serikali. Kwa hiyo hata uchaguzi ukiisha, serikali itakuja awamu ya sita, ya saba. Kwa hiyo tutaendelea kuwepo kuhakikisha tunawafikia vijana wengi, wanawake wengi na makundi muhimu wengi, babalishe, mamalishe, kuhakikisha tunafikisha ujumbe wetu kwa jamii ili kuweza kuwa na ustawi mzuri wa watu wetu katika taifa hili. Kwanza ni shukuru viongozi wa serikali wanatupokea vizuri sana sana sana, yaani asilimia kubwa ya viongozi wa serikali wanatupokea vizuri, wanatupa ushirikiano. Kwa mfano nikizungumzia wilaya hii ya Mkuranga, viongozi wote wanatupa ushirikiano, akiwepo mkuu wetu wa wilaya, dada yetu Hadija Nasri Ali anatupokea vizuri, anatupa ushirikiano mzuri na viongozi wote na sambamba na wilaya zote ambazo ziko ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa kweli tunawasifu, changamoto zipo, lakini koti ni kubwa sana kutoka kwa viongozi wa serikali. Kwa hilo tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa viongozi ambao anawateua katika wilaya zetu za mkoa wa Pwani. Ni viongozi wanatupa ushirikiano wa kutosha, Kibaha, Bagamoyo, Chalinze, sehemu zote viongozi ambao Dr. Samia Suluhu amewateua ni viongozi ambao kabisa ni sahihi. Kwa hilo tunampongeza, tunaomba aendelee kuwapa support na kuwaamini, na zaidi naweza yawaongezee vyeo, lakini kiufupi viongozi ambao ametuletea kwa mkoa wa Pwani viongozi ambao wanatufaa sana na wana weledi mkubwa sana. Tunashukuru. Neno langu la mwisho au wito wangu ni amani na utulivu kwa vijana. Vijana tuepuke migogoro, vijana tuepuke makundi yasiyokuwa na tija, vijana tufanye kazi. Sasa hivi kuna ukosefu wa ajira, upungufu wa ajira. Hakuna serikali ambayo imeajiri vijana wote duniani. Tunachotakiwa kufanya, tuwe wabunifu, na mimi ni kijana, lakini tuwe wabunifu kuhakikisha tunajikwamua kiuchumi. Tusende kwenye upepo wa kupotezwa, lakini tuisupport serikali, tulipende taifa letu, tuwe wazalendo kama misingi yetu mitatu inavyosema ya TK Movement. Tunaongozwa na misingi mitatu ambayo ni uzalendo, utaifa na kujitolea. Nashukuru sana.